Fans are very ready to consume quality. Can we package it equal quality tuwauzie?
Okay.
And that can only be done by professionals, not politicians.
Yeah, sure.
You get my point?
Oi, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanasport ambao unawakubali, wala wafanya vizuri saa hii, wala wafanya vizuri jana, na wala wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeya, director yangu ni Jemo na Cedric, na big up kwako wewe ambaye siku zote mazee unafanya, unatupea reason ya kufanya hii kitu. Unajua comment zenyu huwa zinashika sana. Hizo ma encouragement, hizo ma correction. Mwenyezi Mungu awajalie sana sana sana, na upendo pia endelee kusambaa, familia endelee kukua, ndio vitu kama hizi ziendelee kushuka, au sio bwana? Na usisahau kubuy merchandise zetu bwana, kwa sababu nyinyi ndio mabosi wetu. Mbuy lebo, mbuy hoodie, t-shirt, nyinyi ndio mnatusponsor, au sio bwana? Leo nimechill na best yangu sana, huyu ni friend yangu miaka miaka mingi sana, coach. Hebu jiintroduce ndio tupige story.
Naitwa Kevin Akumu, though wasee washazoea Akumu Kevin. Though Akumu ni jina ya mzae.
Oh, kwa jina buda.
Jina yangu ni Kevin Oduor.
Okay.
But sasa Akumu ilikuja ika take over. So nikakwama nayo. So mimi naitwa Kevin Akumu. Umeniita coach. Sasa sema mimi ni coach haswa, but mimi ni coach, yes.
Oh, ushatoka kwa coach? Ah,
Kucoach na coach, yeah, niko na CAF C hata.
si mimi najua.
Kucoach na coach, but of late I think path yangu na life ilinipeleka a different course. Na focus more na ku create platforms and opportunities for watu wetu mtaani through football. Bado natumia tu hiyo ball. Hiyo ball ndio tool powerful sana, I think God aliweka kwa mkono wangu. So through that tukafungua Faces Academy, of which tume, apart from hizo tizi tunafanya, watu kadhaa tumewapea opportunities, wamepata scholarships hizo mashule hapa kule.
Yeah.
Recently tulichukua nafasi ya kutrain Jasiri School Lavington. Watoto wetu ni international school, wazungu wamejaa huko, tunapeleka watu huko, wanapea 100% scholarship watoto wa Faces kadhaa.
Yeah.
Watoto wengi karibu watatu sasa Kibich hapa wako shule huko.
Okay.
Then kuna Nairobi International Cup, of which hiyo sasa ni tournament, but apart from hiyo tournament, the biggest thing naweza sema ina come out from NICAP ni foundation yake, cause tushaona matunda ilifanya last year and tunataka tuendelea ikuwe more and more and more bigger and better, so that at least wanajua si ni watu wa mtaani, ball ndio ilinipea my way out, so if it can be another way out for someone, siwezi saidia kila msee, pia huwezi saidia kila mtu, hata mwenye anawatch hawezi saidia kila msee, but at least kama umesaidia mtu mmoja, wajua umemove community already.
Okay. Okay. Unaelewa. Oh, sure. Ni ukweli.
So that's my goal na hii tool yetu tu ball.
Okay. So sasa huyu coach alishapanda?
Na coach, bado hali bado na coach, kucoach na coach utanipata pale Faces nimepanga cone touchline nini, but mostly unapata nashughulika na gonga hizi milango.
Ah, wangu.
Hizi milango nazigonga, hata kama sasa hivi nilikuwa kwambia tunatoka conference huko, milango nazigonga tuone what can come out, irudi sasa empower community na uplift the game pia.
Okay. Okay. Coach, kuna before tuende sana, my team waliniambia we did a story na your girl.
Yeah. Okay.
Na sijui ulichukulia aje.
I watched it. By that time you mean Karinda? Yes.
Your girl Karinda mwenye ako police after zile frustration.
Yes. Yeah. I'm so happy for her, to be honest, and sipendi kujisifu, and kuna vitu I think si hazifai kutoka, zingine unafanya tu huko nyuma. I'll say I'm just happy with the role I played to make sure hiyo issue yake ya the impasse that was sorted. When she reached out, I think nilimeet Javi, Ken, Degea, wote niliwaambia wakuje, tukakaa chini na Karinda and I did what I could. I did the letters, eventually nikamwachia, and right now Sindana ako pahali. Yes, tenda wema.
Nenda zako.
Yes. And I'm so happy for her. Hata national team, niliona hii juzi I was so disappointed hakucheza game ya Australia. Nilikuwa hapo juu yake.
Oh, yeah.
Yeah, but Pali yako, God aendelee tu kumbless.
Welcome back.
Yes, yeah.
On our side, what do you think about the story when tuli highlight? What is your
It was very good, to be honest. Na I believe a platform, so many people need to use it better. By better I mean waitumie venye wanaitumia. Because unajua in our era right now, digital means social media, whatever, has a lot of power.
Okay.
And inaweza fanya mtu apate kitu anataka.
Sure.
Yeah, once you come out. So big up Tikitaka.
Thank you.
Mlifanya job fiti sana on that story.
Oh, nice, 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 nice.
Yeah. And I hope Karinda pia alikuja akawambia asanti.
Yeah, Karinda mtu wangu sana. We talk a lot, we talk a lot.
Ah, asante. Ah, asante.
Ni ile yani kulikuwa na my team walikuwa wananiambia kulikuwa na mixed reactions kwa watu na watu walikuwa wanaona ni kama tulikosea.
Yeah, asante. No. Unajua huwezi bamba kila msee.
Tulikosea kumpea chance ya very true.
Hawezi please kila msee. Yeah, unaona hii glasi ya maji iko mbele yetu ikiwa nusu, mwingine ataona iko half full, mwingine ataona iko half empty. Wote wako right. Unaona? Wote wako right. But wanaangalia from their own perspective.
Yeah, true, true,
So wote watafanya kitu, mtu ataona hii ni iko hivi, mwingine iko hivi. So huwezi furahisha kila msee. As long as with your conscience and your mind and your soul you are at peace. Unajua ulifanya kitu right.
Sure.
That's the best thing.
Nice.
Yeah.
How is football business, coach?
Football business is good. Hata before tuendelee, actually, naweza taka kutuma condolences to Puyol. Amepoteza mzae. Puyol has been one of the people ameni support na ICAP. The past two editions yeye ndiye amefanya photography, videography, yeye ndiye amekuwa my media person.
Photography mdeli, ni photographer mdeli bro wangu namtambua sana, it's true, yeah.
So condolences Puyol. Kama NICAP tuko na wewe, we will definitely get in touch soon.
Sure.
Yes. Football business kuna challenge zake, Mike. Hii hapa tunaweza kaa hata tupige story the whole year. Yeah, actually na learn a lot. Na mi husema sipendi kutumia the word self-made, but mu learn on the job. When I started Faces, sikuwa hata nishairun anything. Hata club ya hapa mtaa hapa Soweto hapa ni sikuwa nimerun. Yeah, and then when I started NICAP as well, I had never even organized at a tournament, hata teams nne. So I've been learning on the job and I'm really grateful to my support system and God, of course, kufanya nimefika pale nimefika. Football imenipeleka places nilikuwa sikuwa jua naweza fika. Nimeongea na watu kadhaa wenye I never knew I would even shake their hands. And that shows you what football can do if packaged better. The only problem we have is kui-package. Yeah, so iko na matunda zake mzuri na pia zingine bado hazijaiva. Sio sema matunda mbaya, nasema ile bado haijaiva. So ni kuzivisha ndo tunataka tuzivishe zia line at least tusonge mbele.
Okay.
Yes.
Nimekuwa nikifuatilia venye ulianzisha hii NICAP.
Yeah.
Why is it NICAP International?
One thing for sure, kulikuwa na, without naming names, there was a tournament that was before. Hata mimi mwenyewe nimecheza kama mtoi and hapa Nairobi. And also unapata si travel a lot academies, si uenda kwa hizi tournaments zingine. So as a coach unaangalia, what can I do better, what can I improve on? It's not like these tournaments the standards are low. No, si ati organizers wanafanya kitu mbaya because football is the same thing. Unaweza weka tournament Kakamega, ball itachezwa tu pale ndio ball itapigwa tu ukiweka tournament hapa Nyayo, hakuna difference, ndio? So I decided to come up with something that can try and improve standards of football to academies, schools, and also to attract people into our country. Remember, Kenya is the hub of East Africa. Kenya, it has one of the best economies. Of course, kuna watu watasema ni mbaya, kuna watu watasema ni mzuri, but our economy is one of the strongest around. It has its own challenges, by the way.
Sure.
Yeah, so that was the dream behind it. Ikakuja tukaita international because hatutaki kuwe tona ya hapa ati Kibra ama sijui Kenya ama nini. We want to bring people together. We want to promote sports tourism. Tunataka tu, my dream is one day, one time ni host an academy from Europe here in this tournament. And it's getting closer.
Yeah, inaweza kuwa it's getting, inaweza kuwa hata this edition pia. Yeah, we might be getting something to shout about. Yes. Yeah. So NICAP didn't come to change the narrative around football tournaments. We came to improve and to offer something like people can relate to. Yeah, because musema NICAP si ya Kevo. Because nikisema NICAP ni yangu, hizi academy zisipokuja ndacheza tona na nani? Unaona? So NICAP ni hizi mashule, NICAP ni hizi academies, NICAP ni hizo clubs zote, ma coaches and stuff. And we consult a lot. Yeah, before we make a decision regarding any of our programs, utapata tumekuwa na meeting na coaches, tumekuwa na meeting na academies, so that wakikam wafeel ni product yao, si product ya Kevin, ni yao, like they were part of it to create it. Yeah. Yeah.
New deal. Mna handle aje? 'Cause naona hizi tournament most zinakuanga ziko, most tournaments around zinakuanga na categories za age na nini na nini na nini. Na nyi huchuja wasee sana. Na pia team zo feed tena wasee wako over age sana. How is it challenging? How is it becoming a challenge to consider sa Kenyan football in general?
Funny thing, this is a discussion I've been having today with CEO Sofapaka. Yeah, we had a meeting with him, and we were talking about the overage thing. And soon I'm going to have a meeting with him na TD Kimanzi, probably in a week or two, to discuss the issue. Overage, museme si shida, si makosa ya tournament organizer. No, no, no. Mi sitakuja kukuchagulia player umlete tona. Ni wewe kama coach, wewe kama shule, wewe kama mzazi ukubali mtoto wako aende acheze hiyo the wrong age. So personally kama NICAP, siwezi sema tumepata right 100%. Hiyo nitakuwa nadanganya. But I think we've tried. And normally unapataga mtu akifield overage, maybe wanachuja mtoi nini zi. NICAP si tukipata overage tunachuja the whole team. Yeah, mi nikipata overage na to prove, the whole team goes. Yeah. And I believe that way, coach utakuja niambie, "Okay, Vo, hivi ni ngumu, what will I tell the parents, nini?" No, no, no. Go tell them the truth what you did. 'Cause ni kwa ucheze, wewe ndo kesho yake utaenda kusema hiyo tona ni maoverage wamejoja, macoach ndo haribu matona. Yeye ndo kwanza atakuwa very loud on social media. Yeye ndo atakuwa very loud, ataambia wasee msiende tona overage nini. But ni macoach si ndo tunaharibu matona. Ligi ziko kadhaa. So it needs to start with the coaches, and it's a very, very, very wrong practice. Best example si Sofapaka ameniambia kitu and it got me thinking because I've never thought along those lines. Leo akaniambia, "Kevo, hebu picture this. Watu wengi wamecheat age, yeah? Saizi wako tu, utapata mtu anakwambia unamwambia we unakuwa mzee bana, fikiria kitu ya kudu, ndatumia miaka yangu ya ball." Mtu ana reason hivyo, unaelewa? Mzee ni mbigi, right? Mzee ni mbigi, tuseme ameretire, tuseme kwa maybe 34 or 35. Huyu mzee unamwongelesha, "Tafuta kitu kingine kudu nini." "Ah, sina haraka, miaka yangu ya ball." Miaka yangu ya ball ni ngapi? 25. I'll still fit in somewhere. Umeelewa hiyo stuff?
I'll still fit in somewhere.
Yeah, I'll fit in somewhere. Hata kama ni jeshi nini, miaka imekubali, niko na passport or whichever way. So the guy just ameniambia tu hivyo na akaniacha na hiyo, akamwambia, "Kevo, fikiria hiyo statement nimekuambia, tutaongea more kwa meeting na TD." So it got me thinking, huyu msee anamaanisha nini? There was also a research done in Europe. Unapata siku hizi medical cover, or not cover, like medical procedures for players zina change. So maybe wewe umeenda Europe, right? Uko ya ukweli uko 35, sawa, but umesainiwa ka 23 year old. Umepata injury serious. Most probably watatumia dawa wanaona inafana mtu wako 23 as per your age.
Three.
Yet hii dawa haitakusaidia.
Wanafaa kutibu kulingana na age yako, kitu itaku build strong whichever way. So it has long term consequences and sijui vile tutaimaliza, to be honest. I really don't know vile tutaimaliza, but it starts with me and you. Weka coach, kuja tu tutaonana watu hii legit. Ukuja nao mwingine wa overage, maybe verification pale amepenya wawili watatu, hata watu aibu, unaona, lakini watu pia ni macho ngumu pia, hata aibu hana hiyo pia ndio shida tena. Yeah, but it starts with you and me. Yeah, si tu ndio tuichange.
Unajua nilikuwa naangalia documentary fulani ya ball na unakumbuka Nigeria ilishindanga World Cup under 17, right?
Obi Mikel akishinda something hapo, Messi akishinda, yes.
Unaget? Sasa kulikuwa na issue inauliziwa, ile kikosi yenye ilishinda hiyo World Cup ya under 17 wote hawako, lakini wale wanacheza na Argentina bado wanaipaka. Unaget? So huu msee aliachia hapo, akasema, "What happens in Africa?" Kwa sababu wale wasee wote kikosi ya Nigeria kina Taiwo, kina nani, wanapata washa retire nini.
Kitambo. Na bado angalia hii World Cup imechezeka ni under 17, ilikuwa Qatar. Yeah. Junior World Cups hizo under 20 kurudi chini. Maybe watu shindi, yes, but teams who perform mostly ni Africans. Si ufika kwa ma quarters, ma semis, manini and stuff. But ikifika sasa kwa World Cup yenyewe sasa pale mabuda wako, what happens? Hatutokagi hata group stage. Ni rare sana.
Hiyo nayo ni ukweli ya
Yeah. So hii World Cup imehappen juzi ilikuwa Qatar. Hii yenye, yeah, ilikuwa Qatar.
ilikuwa Qatar.
Hii yenye player huwa ligi ndogo alichezea Zambia.
Oh, huyu kijana nimecheki.
Yeah. Angalia how African teams performed in that tournament. They did so well. Yeah, they did so well. But sasa let's talk 6 years from now, ama 10 years from now, let's see where they'll be. I'm not saying they're over age. Nisiekewe kenye sijasema, but you see, it will be, sijasema ni wazee. No. And I'm not accusing anyone. I'm just saying it's a good platform for us now as sports coaches, administrators and stuff to keep track of what's happening so that we understand what's the real issue. Yes, yeah.
Now, do you think unajua ukinisha have this conversation before sana kuambia Europe mtu anafunza hizi basics from kutoka chini, but Africa hatuna hizo facilities za kututrain hizi basics tukiwa chini.
Yeah.
So unapata wewe ukifika 20, boli yenye wewe unaipiga ndio msee ako 14 years Europe, umeelewa?
Nakupata.
So anasema that's the reason why msee anaforge kuchange miaka, umeelewa?
Yeah.
Wewe una feel aje kuhusu history ya age cheating na nini? Kwa sababu nyinyi, unajua nyinyi ndio mna create the generation, nyinyi ndio mna deal na hawa watu hii.
Yeah.
How does it feel and ama iko na impact gani? Is it positive or negative?
Majorly naweza sema it's negative. Yeah, majorly. Juu utakuwa unadanganya mtu hii from the word go. Plus, there is life after football and there is life outside football. Huyu mtu hii ukimraise through that kind of thinking, atakuwa nani in future ball ikikataa? Utakuja kumpiga kwa barabara ni mkora. Yeye ndio ulimfundisha nini? Mkora, unaona? But going back to your point on facilities, it's true. Hatuna facilities. It's very, very true. And we have a long way to go. Hata Europe ni mbali. Enda tu hapa South Africa ma Morocco, look at the facilities they have. And that comes down to corruption, to be honest, because umekuwa alive long enough kuona pesa ngapi zimetengewa ma stadium for hata before this government or the others, yeah? Do we even have those stadiums?
No.
Woodley iko hapa, what's happening to Woodley? Imetengenezwa for how long?
5 years.
5 years. Pesa ilitoka iko wapi? Enda angalia City Stadium inaoza. Nilipita hapo kwanza nikaangalia City Stadium, niko like, wow, yani there is nothing, hakuna kitu watu wanaweza fanyia City Stadium, to be honest.
For real, for real, for real. Imagine, imagine.
So facilities, yes, it's true. It's our Achilles heel, and we really need the government to come on board. Honestly, wako on board, yes, but honestly, wasoti story. Kutengeneza Talanta Stadium, it's good, very good, to be honest. But Talanta Stadium Itaserve kina nani?
Haiwezi serve kila mtu.
And it's not a training ground. Mtu ataenda kufundisha basics Talanta Stadium. Talanta Stadium, people are going to come to be entertained, to watch and stuff. So we need to invest in these excellence centers. Kama there was a time the previous regime, FKF, tried to do it. And I think the current one is trying to do it as well. Nimeona sijui they're partnering with Akoro to set up an excellence center, vitu kama hizo. They need to move around, wa work na mashule sana sana, because mashule ziko na pitch and stuff. So as much as hatuna hizo facilities, haijamaanisha kuna kitu tunaweza fanya. What are we doing to counter what we can't have or what we don't have? So I think there is a lot that can be done. Yeah. But age, mike age tunaweza ongelea the whole year. I think hata ilikuwa topic before us. Yeah, so age hiyo, I don't know how to stop, to be honest. Yeah, maybe the government through any regulator mwenye ako involved na hii story needs to come on board na policies waifunge kila mahali. Juu kama mi naweza kuchuja huko ni mkubwa, uende Nyayo House ulipe doo upewe passport imbo. Hapo sasa tutasaidianaje? Wanapo hakuna kitu tumesaidia. Utaenda tuona ingine yenye mimi sikujui, si utacheza. So it needs a collective effort. Wazazi pia waongeleshwe, these players pia they waambiwe pia, and yeah, hiyo tu ndo kinaweza sema.
Unajua nakumbuka kuna tournament fulani ilikuwa inaitwanga John Packard.
Nimecheza.
Umecheza. Unajua John Packard nilichujwa mazee, nilikuwa rightful age.
Ulichujwa anda?
Ilikuwa under 16.
Sababu ulikomaa mapema ndugu yangu, mwili nini.
Unajua sasa shida mzee.
Sasa ndio ni shida
Shida unajua inakukomaisha mapema.
bana jo.
So na msemo alibaki, mimi nilichujwa, nilifeel nilikatwa juu ya mwili. Mimi nilikuwa mwili bigi.
Sina kwaga hivyo.
Na msee wangu mwenye alibaki, teammate wangu, mimi niko sure, mimi najua hata yani huyu hata alishanitangulia, alisha mada fourth mbele yangu.
But pia unajua
Lakini alibaki juu ya mwili.
shida zinapitia pa mtaa man. Shida oje sikia mtu anakureasonia man, mimi siwezi kaka ule, mimi vitu napitia hapa nje nini, na grow, like I have to mature early before that, before uone, like before huwezi ni compare, like tuseme mtu anaishi Kibra.
It's true.
This is an example, hata macoach wetu mpaka saa hii, and coach anasemaga anacheka tu. Kevo, huyu mtu hii anatoka Karen, anamka asubuhi anafungua fridge. Huu mwingine ako Kibich, ameamka ana chakula nini, hata yeye hawezi like nini, physical attributes zao haziwezi kuwa sawa.
Hawezi kuwa same.
Huyu mwingine utapata nikaa ashachoka choka na bado ni mtoto, huyu mwingine bado ni msoft soft na ni mtoto. But yeah, mfupa tu ni mfupa. Wewe sasa ni kama kidogo uliharakisha, ama nyinyi ndio wale mlikuwa mnaamkia ugali imebaki.
Kulikuwa na kitu fulani, tulikuwa tunapiga road, alafu mimi ni msee nilikuwa na grow nikijua ball ndio ita make life yangu. Unajua sikuwa nimethink kitu ingine, nilikuwa najuanga ball ndio ita make life yangu.
But
Yaani maisha yangu nilikuwa nimejiambia mimi ni ball. So kutrain haikuwa kitu.
yeah,
Hizo ma road work nini ilikuwa tu anajua lazima nipige. Unfortunately ndio injury ikakam, lakini history ya age nikianza kuiongelea nakumbukanga mimi nikichujwa, unajua.
huyo nini. But unaona saa ball venye ni important, bado uko kwa ball.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bado uko kwa ball. Yeah.
Yeah, it's true, it's true.
Na hiyo mwambia hata watu iko academy, hata the parents, mwambia usiweke mtu hii pressure ati lazima kuwe Ronaldo, lazima kuwe Messi. Zi, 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 zi. Football is big. Football is very, very big. So hata aweza kosa kucheza ball to your level unataka afike, but there is a lot anaweza fanya na football. Kama we sahi, this is still football. Yeah. So ball is very, very big. Yeah.
Yeah. Unapenda hii regime ya sahii ya ball?
Hiyo swali ni ngumu. But naweza sema kwa kila usiku kuna mchana na kwa kila mchana kuna usiku.
Kweli. Ni kweli.
So acha tufocus kwa mchana.
Okay.
Acha tufocus na mchana, mambo ya usiku tuachane nayo.
Napenda akisa, unajua ya usiku inafanya mchana ikuwe better. So uniambia mchana alafu tena urudi kwa ya usiku ndio ifanye mchana ya kesho ikuwe better.
I think hii regime will come into office with a lot of promise, a lot of promise, and I think people voted for them overwhelmingly. I can relate to Hussein in a way because alianza what I'm doing. Yeah, hizo tournaments, events and stuff. So yeah, So he had an idea of what he wanted to do.
Super 8 Cup.
But ukiangalia wrangle ziko hapo, federation si gari ati dereva tu ndio ako hapo atapeleka gari pale nataka kwenda. Kuna passengers hapo. Our passengers pia, they need to align with the vision and what the guy wants for our game. And if there is no alignment, sasa hapo ndo usiku inaingilia. Umeelewa? Yeah, so they've been doing good stuff, to be honest. Yeah, they've been doing good stuff. Yes, kuna hiyo negativity about, I think when the former CEO left, kulikuwa na stories about it. Kuna issues regarding funds kutoka FIFA about the center they were to build somewhere. Was it in Machakos?
Yeah.
Yeah, of which hata sijui hata hiyo story ilizimwa tu hivyo. So if they can align their office na vitu zikuwe sawa, I think itakuwa better than hizo vitu tunaona kwa media. It doesn't portray our Kenyan football in a good light, especially when tuko na AFCON coming. Yeah, so naweza sema waongee. Dialogue solves everything. Personally, I'm a very big fan of dialogue. Yeah, hizo barua mwingine atuma FIFA, mwingine huko, it won't help. It won't help. Yeah. Walianza vizuri, as I said. Turudi hapo pali walianzia. Sasa wamepotea kidogo. Naweza relate na una travel unaenda Ocha. Umefika ushago, Google Maps kutoka Nairobi mpaka ushago vizuri. But sasa unajua ukifika ushago tena Google Maps iko na yake tena, kuna Google Maps ya ushago. So barabara ndio ile unateremka, ndio ile boma. Kidogo hivi tena Google Maps imekupeleka sijui wapi nini kwanza kwa watu wa juu ushago kwao. So sisi tumepotea. You just need to reroute.
Umejistuck kidogo.
Kidogo tu umepotea kidogo tu, rudi kwa barabara uingie kwa boma. Yeah.
Okay. So do you think the start is still fresh? Walisema the slogan was fresh start. We're bringing new things na nini na nini.
Yeah.
Do you think kwa hii duration kama we
Have they brought anything new, to be honest?
okay.
Yeah, because I'm struggling to get it in a way. No, I'm not criticizing them. Yeah. Nikiangalia maybe kenye wanaweza sema they brought right was the eSport Pesa deal na KPL or whatever. But you see again, if you look at that deal, yes, it's a plus. Hatukuwa na kitu before. Na wanasema kitu ikiingia kwa nyumba, unaichukua venye iko. So
Lakini mimi isemaje kidogo tu tuendelea. Unajua kuna as much as hii deal ni poa, but kwangu in a way si poa.
yeah.
Unajua kwa sababu sina, so usinidharau.
True.
Unaona, usiniweke level ya kifala kwa sababu leo sina.
True.
Sina kwa sababu si nini. Nikiangalia hiyo deal ndio yenye teams zinapata na maplayer wetu wanahangaika, naona ni kidogo.
Yeah.
Na kwangu naona bado ni kidogo kidogo.
Actually, me, if I'm to judge them, ndatumia grassroots. Yeah. Kama my weighing scale. Because when I thought what I was looking for wakikam ni a very revolutionized grassroots football level. Tuseme hizi ma ligi za chini and stuff. But you see still it's just the same narrative around hizi maligi zetu. Juzi tulikuwa na game hapo Kenyatta. My under 15s walikuwa wanacheza FKF under 15 league. And then kuna timu ilikuwa inacheza. Niliambiwa ilikuwa regionals. This is my view. Yeah. There is no way a 35-year-old anafaa kuwa anacheza hizi ligi za huku chini. Yeah. Hizi ligi za huku chini waachie academies. Wanaweza sema hata hii ni under 17 level. Yeah. Ama hata under 20 level. Juu huo jamaa alikuwa anacheza against watoi. Kuna academy ilikuwa imekaa watoi. Ndio acheze hiyo, I think it was sub county, kitu kama hiyo. So unaona vitu kama hizi, I would expect FKF wa revolutionize grassroots football, hizi ligi za huku chini. Tuko na structures. Tujue hii ndio mpangilio. Tuko na hata si lazima do awarding. Yeah, kwa hizi ligi nasikia siku hizi hata ukishinda bado ni makofi tu unapigiwa. Yeah, mtoi vitu kama hizo haziko. Hata NSL I don't know winners ni ngapi. Premier yetu sasa, if you look at the amount of money as an owner you'll spend during a whole season plus what you'll get ukiwin your league, it's nothing.
It's nothing.
It's totally nothing.
Yeah, true, totally.
Wewe Hussein has a very big background in mobilization of funds. Yeah, he's a very good marketer. Yeah. So when alishinda hii kiti, I thought he can bring in the corporates to this league na clean up your mess imekuwa hapo, because corporates won't come when there's corruption, right? Now, I think corporates are very ready to support football, very ready. But sasa, do we have the structure? How will this money be used? Itafikaje huko chini? That's very important. Because also federation is getting a lot of money. I saw somewhere today, the Chapadimba thing wanapewa 400 million from Safaricom, and 50 million alone goes to FKF. I don't know what hiyo, sijui ni ya nini, sijui ni ya Asante, I don't know ni ya nini. So I'm not but yeah, so tunaweza feel hiyo pesa huku chini.
Hata China ilitoa do.
What does the federation do when na hizi ligi zao? Sahii bado unapata hizi ligi za zinaitwaje, sub county wapi, mnaambiwa mkuje na ball. Kila timu mnaambiwa kuja na ball yako, kuja na ball yako. I think we need to go past hiyo sahii because we get enough money that inaweza support my teams football. Does NSL teams get footballs from federation? No?
Hapana, donatiwanga once in a while nini, kama donation, si ati ni kila time.
Also ni donation. Okay. So but hatuna match ball sponsor for sure.
Hakuna match ball sponsor ya.
Yeah, and that's something we need to attack. We need to have a match ball sponsor. Yeah. There was a time I recommended Decathlon because Decathlon are one of our partners. Me, Nike, I don't buy footballs. I totally don't buy footballs. Decathlon only pay footballs. So if the private sector, that's me, there's a tournament in Nakuru pia ndio nalipewa football. Kina Kamara wanairan a very good tournament, Rosha Kipaji. Walipewa footballs na Kelme, I guess. Nizi milango tu tugonge. Yeah, tusichoke. Ukishapata cheo ukae kwa ofisi, it doesn't make sense. Go out there. Ongea na watu, utapewa footballs. Yeah, just package yourself, as I said earlier. Package yourself. Kuna value when you do it. So we need the federation to package itself, package product yao vizuri, waanze wa package Premier. How can they sell the Premier League to watu wanaweza fika bei, warudi NSL pia. And one thing musema, I fail to understand who runs Kenya Premier League. Who runs Kenya Premier League?
Kenya Premier League.
Yeah, nani run Kenya Premier League?
Siko tu hapo iko under federation tu bado ndio unajua venye wana nini.
I think KPL, if it were up to me, should haifai kuwa under federation. I think it was being done before.
Ilikuwa imedistansiwa kidogo lakini nini vichwa ni
No, it has to get its own body, like watu watairun. Yeah, professionals, marketers. Like huko siweke watu wa siasa. Watu wa siasa acha waende huko kwa FKF wasimame viti, vitu kaa hizo. Run it as a company. Yeah? Tukuwe na departments. Very active departments wenye wana run KPL. We have the watu wanaweza watafanya marketing, resource mobilization, we have the executive and stuff. I think before Premier was being run by a PLC or a private company. Kina Jacob Guda nani, yeah.
Yeah, itu akina Oguda na nini? Kuna ule former international alikuwa anaitwangaje?
Compared to now, which one gani ilikuwa na value?
Kuna msee alikuwa na nini? Hiyo time kulikuwa na kitu walikuja ni kitambo though, walikuja wakatolewa kina alikuwa ni Taiwo.
Yeah. Yes, I think ni hao.
Taiwo Otieno.
Yeah.
Hao walikuwa na
And hiyo time kulikuwa na value. We were getting a lot of corporates in the game. Walikuwa wengi sana. Yeah, and I think we need to go back to that route in a way. NSL pia the same. Angalia, of course, sipendi kutumia ball za wazungu kama example, but you see, we have pushed to use them as an example. Why? Because it's a working model. Angalia Premier League UK. Who runs the Premier League? Ni FA ama nani run? Is the Premier League itself as a company.
Premier League company.
FA inarun cup yao, FA Cup. Yeah.
FA Cup, yeah.
Who runs La Liga? Si Spanish Federation. Yeah. Yeah, si Spanish Federation. Wako na kampani yao. They are running it. Wanajua venye na vitu zinapangwa, venye wanafanya job. It's a working model and we need to go back to that route. I think tutapata more value. Yeah.
Let's hope for that. Pia mi natamani kuona boli yetu ikikuwa bigi.
Exactly. Yeah.
Na pia wewe najua tutatamani hivyo because uko na watu hii. Watu hii najua ndio lazima uwa motivate, lazima uwachoche Work hard ndio wafike pale. Lakini wakifika pale wapate ni masaibu, Watakuwa demoralized, washindwe tulikuwa nafightia nini?
Blunder. True. Coach akawa anapigia kelele ya nini?
Ya nini na hizi vitu haziwork. So yeah, correct. Nikuulize coach, huku grassroots kuna wasee pia wanasema nyinyi pia mnaifanya juu ya do sana, mko more focus na mzazi alipe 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 than kumake talent.
Ni wapi mtu alipe? Ni wapi mtu alipe kufanya service yote?
Ah, si kitambo tulikuwa nalipa pia, wewe ulikuwa unalipa academy kucheza ball wewe.
But kuna mzazi alikuwa anarudi kwa mfuko kwa kitu kiasi fair, mkienda tuona nini, Unaona?
Hizo hizo.
Hata majuu anywhere, check kina City, kina Arsenal, kuna entry level, people are paying to play in these academies.
Hiyo nakubali.
Yeah, so musema itu ni siasa ndogo.
What's the quality?
The quality is good as for what they offer, it's really good. So I won't mind kulipia mtoto wangu acheze ball, but as a parent, ask for value for your money. Yeah, hold your coach accountable, hold the academy accountable. But sasa accountability si atuambie mzazi, uambie coach mtoto wangu lazima akuwe Messi, because hiyo pia ni confusion. Accountability si ati Wazazi watakuja, nalipa pesa mingi sana, mtoto hajui kufanya nini, hajui kufanya nini.
Unasema tunasema hivyo.
No. It's a process. Yeah. Na football sana sana, most of the players except world class talents, kuna hiyo cluster. Kuna hata si world class, kuna generational talents. Most of the players when you make it in football hawakuwaga deadly wakiwa watoi. Kuna ama late bloomers. Best example, Muller. Huyu ameretire juzi Germany. Wewe ulisikia mtu kina Muller akisifiwa hiyo age kina Yamal? Muller alikuja akashoot akishafika over 20. Why? Akawa tu basics. Unaona? Kina Carrick. Namtaja juu ni coach wangu. Lazima nimtaje kidogo. But yeah, so unaona yeye late bloomers. So mzazi pia anafaa elewe there's a process. Ni kama mtu yote ampeleka shule ile akuwe mwerevu. Na by the way, mbona so many times parent atakuja semea academy nipeleka mtoto, watu mtoto ajui kufanya kitu, yet shule utapeleka mtoto ulipe pesa mingi na baada ya fail exam na auleti hiyo siasa kwa meza. Unaelewa? So musema hiyo that's just politics. What you need to do is work hand in hand na coach wako, because pia different academies ziko at different income levels. Unaona? Kuna timu ya mtaani yenye wazazi maybe weekend watachanga so wapate doa aende grao. Coach pia unajua si ati anafanya charity, of which ni charity. Huyu coach pia ataka arudiana na unga and stuff. Na hiyo ni service anafanya watoto wenu for free basically. Yeah, so whatever the rate card is, for wherever you feel mtoto wako wako sawa ama pale unaweza fika, I think it's better work hand in hand na organization yenye ina run whichever program your kid is in, upate value for what you feel is your money. But usiweke coach pressure ati mtoto acheze ka Ronaldo, mtoto ajui kuchenga kama Messi. No, that doesn't work. Yeah.
How is this current generation compared to yours in terms of football?
I think I was having a discussion with someone early this year. Mpaka kwa sema sometimes hata coach football sahi kwa TV, hizo the premiers and stuff, ina bore kidogo, because the talent is there, but I feel these players right now, they're getting too much too soon. In a way hawajitumi, like the passion is not really there. And the rules also of football inafanya football inakuwa robotic and it doesn't need to be there. Unakumbuka coach AC Milan kina Gattuso? Uko na passion ya game, passion ya game, kubonda kubonda, kina Figo, kina nani, kina Seedorf.
Na kubonda kubonda.
I'd like to go back to that era. Yeah, cause ilikuwa nafanya football inakuwa una feel your passion. Sahii rules mob za ball zinafanya ball ina bore in a way. Yeah, but the talent is there. Probably naweza sema talent haiko ile level ya kitambo, cause mimi ni wa kitambo, so na relate na hivyo. But it comes again down to the regulations and how we are coaching these kids and their upbringing around all these players. Yeah, so we need to Turudi zamani kidogo. Turudi tu zamani kidogo. Tumekuwa modern sana in so many ways.
Okay.
Turudi zamani kidogo. Sijui kwa leo uliwatch the last World Cup ulienjoy ilikuwa when?
Gaucho ilikuwa 20 20 something or 20s.
Tuo?
Me, I watch all of them, but ni ile sasa mtu wangu wa mwisho mi nilikuwa penda Gaucho sana.
Yeah. Compare World Cup ya yenye ilihostiwa Germany 2006 to hiyo World Cup ya juzi.
Ah, huwezi compare.
Exactly.
Huwezi compare, huwezi compare, huwezi compare.
Hauwezi compare. Unaelewa kinamaanisha?
Germany huwezi compare. Germany hiyo nini, Brazil wakishinda 2-0.
Ile World Cup ilikuwa moto.
Kana akipigwa akipigana na nani, na Gattuso na Materazzi.
Hiyo Zidane akipigana kichwa. Materazzi. Compare hiyo venye ball ilikuwa inachezwa then.
By the
Siku enjoy World Cup ilipita.
hiyo World Cup ndio Brazil walipigwa nne na Germany. Ni nne ama ngapi?
Ile wakipigwa kwao, ile ilikuwa Brazil huko kwao.
Ilikuwa Brazil wakipigwa, Germany ikiwapiga
Sijui saba, sijui ngapi. Hiyo ilikuwa huko kwao. But World Cup ya 2006,
ilikuwa hiyo naye ni ukweli.
kina Cannavaro, kina Buffon.
Buffon.
Ama mimi ni mzee napenda watu wazee. But mimi I feel I enjoyed that World Cup. World Cup ya 2006 was the last real World Cup we had.
Yeah.
Yeah, South Africa pia was a bit good in a way.
2010.
2010 was very good, but from there I feel ball imekuja imebembelezwa kidogo.
Yeah, 2010 ndio. Okay.
Yeah, na feel kuna ubembeleza usofti softi fulani inaingia kwa ball na hizo rules, and inafanya ball, to me, that's my view, is not fun anymore. And luckily the people we're talking to hata kwa anasema hakuna excitement.
Okay.
Angalia kama hii friendly juzi Chelsea imeshinda US, wanatupiga kelele sijui wameshinda nini. Where was the passion? Hii sijui Club World Cup hiyo zilikuwa ma friendly. So unaona football, I feel there is too much into football now. Yeah, the football is losing its soul. We need to go back your era. Yeah.
Tukiongelea Kenya Premier League, tukirudi juzi juzi tumekuwa na Mashemeji Derby.
Yeah.
What's your take on that kind in our local soul?
We need to go back to that. That was very good. That was very, very good. And we need to foot, like hata games za hata Mashemeji Derby ni recent. Shabana wakicheza kwao, I like watching their games. Yeah, because I relate with organic following. Yeah, na naipenda. The only problem ni hii hooliganism, of which it's so good that hii Mashemeji Derby, why should it be there?
But iko everywhere.
Be a fanatic, support your team, but usikue goon. Hizi war, do you know people died?
Nimeona,
There's a game in Shabana, watu walikufa. Why should you lose your life juu ya game?
nakumbuka hiyo Shabana Gor, Ya, ndio watu wanafaa wafunzwe, lakini ukiangalia, nimeangalia kuna sijui ni Torino, stadium fulani Italy.
Yeah.
Ukiangalia hiyo space ya grao na nini, kuna shimo imechimbwa hapa, kuna ingine unapata wameweka kama kifence.
Exactly. Exactly.
Umeona stadium mfano wameweka kama kifence. So kitambo I used to think ni sisi tu.
Yeah.
Haya, naangalia AFCON Ivory Coast, watu walipigwa sana, kulikuwa na hiyo that thing.
Yeah.
Hiyo ni AFCON juzi. Mi na feel kitu Morocco alido, it was an act of hooliganism kutocha Senegal, understand, kuwaeka kwa noma nini nini.
Yeah.
So I think ni kitu tuna live up now, but I'm grateful pia Kenya, nashukuru tumeanza kuchange
I really liked unaona, I think Kenya tuko na very big fan base for football.
kabisa.
Best evidence na CHAN. I was even shocked na numbers za CHAN. Mpaka tickets zinaenda out of sale.
Yeah.
We didn't have any hooliganism during CHAN.
Hatukuwa na, yeah.
Hatukuwa nayo.
Hata juzi kwa Mashemeji Derby hakukuwa nayo, na ilikuwa as in, kama kuna time nilikuwa proud na Kenyan football nilikuwa nao kwa Mashemeji Derby na nikawish.
Kuja support team yako, hakukuwa nayo, yeah, and that was good. Yeah. Yeah. Niliona watu wanasema hiyo bao, I think there was a mistake somewhere. Watu wa FC wanasema ingekuwa tu ni Gor walinyang'anywa hivi, hii watu watangetoka hata kwa stadium. So it became to be banter, and that's how it should be.
Hiyo ya kuongea lazima tuongee, lakini kama fan wa ball mwenye unafuatilia hii ball yetu, ukienda stadi upate ati iko chuma to the brim, waseme kuja kupata upendo.
Yeah, lazima. Yeah. Yeah.
Mzee Gor piga kelele huku, Ingwe piga kelele huku.
Asante.
Niambie, hizi timu zetu zikikuwa na upendo kama hiyo, kila msee,
Itakuwa fiti. And inarudi back to what I told you earlier, hiyo kupackage football and how do we sell our football, because football is a business. That simple tool, it's a business. How do we sell it? Fans are very ready to consume quality. Can we package it equal quality tuwauzie?
Okay.
And that can only be done by professionals, not politicians.
Yeah, sure.
You get my point? That comes down sasa to running that league. Yeah. Tukipea professionals warun hiyo league, we kama fan uone pale nikienda hata nilipe so 5 ndapata value. Yeah. Na hiyo value si ati timu yako imeshinda. Value is the experience. Yeah. Value is how like una feel this is a proper setup for football. Because kuna resource moja umetumia hapo yenye utaipata tena, which is your time. So if you can get value for your time, it's very important. Yeah.
Okay.
Look at ntarefer tu bado kwa wazungu. Watu hawapendi tukirefer to ball ya wazungu, but again it's a working model. So if it's a working model, siwezi enda kuangalia ball ya Mozambique ama Rwanda, whichever way. Let's look actually hata wazungu ni mbali. Tuangalie Waarabu hapa Morocco ama hata South Africa. Who runs league ya South Africa? It's not the South African Federation, it's the PSL. Yeah. PSL is not run by former footballers who are just there because they are former footballers. Unapata point yangu? A professional former footballer. Unaweza kuwa umecheza tu ball but una idea in marketing. You don't know how to even approach a sponsor. Hujui hata kuongea. Yeah, nilisikia ukiingia ukisema kuna mtu hata hajui kuongea, hata hajataja jina. Sasa kuna vitu kama hizo, hata hajaja jina. Ukasema hata taja jina. Wewe ukasema huyu hata atasema nini hajui kuongea. Unaona?
Kweli.
Exactly. Unaona? So tafutani like this is a business. Let's run it as a business. Who's running Premier League? Ni professionals. Yeah. Au wengine former footballers wako hapo na kama ambassadors, whichever marketing wanapata, kuna pale unaweza waingiza, but we need to package football. Yeah. And that Mashemeji Derby, Chan, Shabana games, I think zinakuonyesha what we can achieve if we do the right thing the right way.
Okay.
Yeah.
Nice.
So for me, if I sit up sahii ukiniweka na FKF ofisi hapa sahii, the first thing I'll tell them, separate the league from the federation. Give the league to professionals.
I think it's separated. I think it's separated. Labda tu ni vitu haziendi right.
Yeah.
Labda ni vitu tu ndo hazijaekwa.
But you normally unagachika kuna kesi inaenda kwa nani ana solve? Si federation. Sijui federation tribunals, sijui nini nini.
Kuna hizo tribunal.
No. Federation nyie tafuteni FIFA hizo pesa nini to make sure pesa inakam kwa nini, monitor the league. The league should be run under the federation but not by the federation, if you get what I mean.
Yeah, you are very right.
Yes.
Yeah.
So the federation should have the oversight wa make sure vitu zina run just like what the Spanish Federation hizo zingine zote zinafanya, but ikuwe independent. Yeah.
Okay.
But ikuwe under, wasitoe kwa federation, ni yao, but ligi wapeane kwingine.
Okay.
Yeah.
Unaona hii maisha ni kama hadithi. So ni wewe uamue hadithi yako unataka ikuwe aje. Hadithi yako ikuwe huzuni kwa watu, ya kuwatia huzuni, ama hadithi yako ikuwe ya furaha kwa watu. Watu wakikukumbuka wafurahi, ama watu wakikumbuka walie. Subscribe. Coach, before we talk on the new edition ya Nike, wewe ni fan wa Gor?
Nike. Yeah. Umejuaje?
Ah, kwani mimi nimekujua saa hii baba?
Okay. Actually, mimi si fan wa Gor, but ni sawa.
Aha, kwani unaogopa kusema?
Yeah. Ama ni jina imekudanganya Oduor.
Ama niambie Dadise kuandikia article pale kwa Facebook aseme watu wenye wanakana Gor ndi hawa, ndi hawa, ndi hawa.
No. Mimi sijai support Gor.
Ah, kivu.
But I love Gor because
But ushaikuwa na jezi ya Gor?
jezi ya Gor.
Ushaikuwa na jezi ya Gor?
No, sijai kuwa na jezi ya Gor. See. The team I like kwa Premier League ni Tusker apparently. Na si juu ya mvinyo ama nini, ni Tusker. Ni Tusker tu.
Mimi
Napenda Tusker. And then when my friend used to play for Sharks.
but you miss huo ya kidogo. Huo miss Mashemeji Derby.
Yeah, so Sharks.
Most game in hii ya juzi, hii ya huko.
Hii hapa sikuwatch, sikuwa. Yeah, I wasn't around.
Lakini before ulikuwa unakujanga game,
Actually sija watch game yote ya Gor this season.
nasema before ulikuwa hiyo, that's how ulikuwa unajua, ndio nikakuja kuleta wewe na
Yeah, before, yeah. Yeah. But naona si kila msee ataenda Mashemeji Derby ni fan wa FC ama wa Gor.
oh.
That's a pure Kenyan.
So wewe ni jina tu unaenda kurepresent grandfather, lakini wewe hauko hapo.
Exactly, kitu kaa hiyo. My ancestors, eh. Alafu pia ni support Kenyan football.
Okay.
But Napenda Tusker. In our way, Tusker is the team I relate with, yes.
Okay. Baada ya kazi.
But umeipata. Baada ya kazi, yeah, napenda Tusker.
Ulikuwa sema na Sharks.
Na Sharks when beshte yangu Sven alikuwa anacheza huko kidogo, Loyalty pia ilienda na yeye huko. Akatoka akakuja City Stars. Loyalty kidogo pia ikamfuata huko.
Okay.
Na sasa I think maybe nitakuwa maana City Stars kidogo kwa local football because I have a very talented upcoming player, product of SS, mwenye ako hapo. So kidogo acha ni support kijana wangu.
Kweli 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 kweli.
Acha ni support kijana wangu eh.
Ah, hiyo nice. Sivena ako aje?
Ako poa? Ako fiti sana. Sijamwona for a while, but I think ako fiti. I beg to believe ako fiti, yeah.
Ni unajua mko mapacha.
Kabisa.
Maisha iliwatenganisha?
Na tuko mambo ya football tu, watu wako busy huko, lakini wajua mtu kako hai huwezi sema umetengana na msee.
Oh, okay.
By the way, you never know.
Oh, yeah, kesho.
Kifo tu ndio itakutenganisha, lakini kifo pia kidogo, ndoto nini, mtu atakuwa tu hapo bado. But as long as you're alive, musema as long as you're alive, usisema ati I'm done with this guy. Kama kuna period yenye kitu haiwork ni sawa, but you never know, you never know tomorrow, hautaijua totally. Yeah.
Last year nilipata chance, niliattend Nike Cup.
Uliattend? Sikukuona, but nakwaga busy hiyo time.
Mimi sikuwa nimekuja nione ball, hatukuwa tukuonana.
Pole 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 ndugu wangu, pole pole pole.
Nikuja niangalie ndio ni makosa, nikuja nikuchambe.
Ungekuja pole. Oh, ndio kuna umeniita.
Mimi sitakuja kuona, mimi nakuja nione hapa pasa, hapa sawa.
Okay.
Haya hapa sio sawa.
Okay.
Huu boys wangu lazima tuwekane sawa kidogo. Unajua third edition
Yeah. Yeah.
ndio iko karibu kuanza. Inaanza mwezi wa 8 tunakaribia.
Ni mwezi wa 8. Yeah. Yeah.
Kitu niliona na kwa nini nimekuta kwa hii platform, kuna teams nyingi kwa wale makochi nilikuwa nasikia sikia hapo, wengine walikuja kuona ambao wangewish timu zao zicheze, lakini kwa sababu communication haikuwafikia. Hii mwaka mnapangaje?
Communication iko afikia.
Kwa sababu mimi unajua mimi napenda kana nasikiza mafano ukiongea. Sijui kama ushaipata complaint kaa hiyo, ati mnafanyanga selection aje? Hizi kwani mnapanganga aje? Sisi hatujui.
Oh, sijaipata hiyo complaint, to be honest, because unapata social media, we are very aggressive. We have a website iko, but sahii tumeifunga kidogo, inafanyiwa, iko jikoni kidogo. Iko jikoni. I think in the next 2 weeks itakuwa back up live. Then WhatsApp group, Nike has a very big WhatsApp group. Yeah, and iko na over 600 academies. Kwa hiyo
Kuna zenye, kuna wenye wako, kuna wenye.
yeah, alafu kwenye wako kuna very big platform inaitwa Football Academies Forum. Almost all these academies ziko hapo, almost.
Okay.
Na hiyo ndo tunasemaga ni jumuiya yetu.
Okay.
'Cause hapo ndo ni tuseme markiti.
Oh, aha.
Hapo ndo una advertise kila kitu nini.
Okay.
So without pulling any punches, but I think kwa wa Kenya tunapenda last minute rush.
Okay.
Yeah, so unapata mtu atasema kujua, but apparently alijua. Maisha ndo labda alikuwa busy ama alisema iko mbali.
Okay.
Unajua we always think iko mbali, but iko mbali. Kama this year already everything was out by November last year regarding Nike Cup this year. Everything was out. And as of now tuko na 262 teams zisha submit. Yeah, their details, 262 teams. Our target this year ni around over tufike 350. Last year we had 332 teams. The first edition we had 295. So there's growth in it, and our target is to get up to at least 350 this year. Yeah. So watupigie simu, tafuta tu Nike Cup, Google anywhere. I think we are all over.
Okay. Okay.
Yeah, and that's the first time nimesikia hiyo mtu akuwa na information.
Mi nisikia wasee wakibonga nikasema ni kitu vital.
Yeah. Then also the only complaint I had regarding communication was hizo siku za match day. Fixture, kocha amefika home, kesho anafaa rudi saa 5, bado tallying center IEBC bado haijatoa matokeo nini nini.
Aha, okay.
Yeah, so we are trying to sort it out this year, and maybe nitasema while tunaendelea na show on our plans for this year.
Aha. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sahii nini ulifanya ya kwanza ukafanya ya pili? Nini ambao unaangalia nyuma una smile unasema hii ya tatu inafaa ifanyike?
Hiyo swali imenifurahisha sana.
And what hiyo musema si legacy yangu, ni legacy ya Naicap. First edition, madem, the girls football side, walikuwa nalipa 10K each category, each team kuja kucheza. We had available slots for the ladies zilikuwa 48 slots. Moja timu ngapi ziliturn up hiyo tournament? Hebu guess. First edition.
Ilipita. Ilipita.
Wapi? Team sita pekee ndo zilikam.
Okay. Oh yeah, ladies.
Yeah. So it was a concern for me and I was wondering nini na happen ama dem, what can I do, what can we do? So tulikaa chini na bodi yangu tukaona vile tunaweza support madem and we agreed mimi nitafute sponsors, nigonge hizi milango, slot zote za madem tona yote ikwe free, hakuna timu yote ya madem yafaa ilipe hata bob, wakuja wacheze ball. Luckily, God him great, tukapata sponsor who came in to support the ladies and we had 36 teams in the tournament.
Last edition.
Yeah, from 2024. So 2025 we had 36 teams. And apart from that, kuna teams tuliwa support transport, tulisupport hizi mateam food during the tournament. Zingine personally, I was just talking to friends, tumio coach tao mbili ana transport, vitu kama hizo. And also we partnered with Cheza Cheza, sijui kama unawajua.
Cheza Sports.
Yeah, Cheza Cheza Foundation iko hapa at Jamhuri. And thanks sana Cheza Cheza, you guys came through. Each girl team in the tournament walipewa sanitary towels to get them out to come and play.
Awesome.
Through that, there are two players who were scouted kwa hiyo tournament, waliingia national team under 17. Yeah.
Nice.
So that shows you what you can do we create platform. Yeah. Mtu hii tungesema lazima walipe, maybe angeonekana. You never know. You never know. Because God pia kuna njia zake. Maybe ingekuwa do angekuja aende aonekane kwingine. Unajua nyaka yako pia tu ni yako. So hiyo inanipea moral to keep on doing this. And this year already tusha confirm the program is on. Tunaita Naicap Ladies First, wakuja wacheze ball. We are looking to double the numbers to at least 64, tupate 64 ladies teams. So the challenge is All categories.
All categories.
Kuanzia under 13, 15, 17. Yeah, the total ziko 64 teams. At least wakuja wacheze ball, a proper tournament. Si ati unakuja tunafanywa vitu ati juu ni bure. A proper tournament with professional coordinators, referees kutoka kwa federation. At least you never know story gani itatokea tena hapo. Through that as well pia tumepartner na, sisema tumepartner, but nilienda kumsupport Messi, David Owino. Aliniita, alieka tona hapa juzi na I really liked what he's doing. So he asked me naweza msupport aje. Nikamwambia Messi, do ni shida sahi, because hata Naicap I still have a lot of pending bills to sort. So let me see how I can help you. So the tuli resort meeting na my team and we promised him all winners kwa hiyo tournament yake kutoka under 7 all the way up wanapata free slots Naicap, wanacheza for free, hata wakuja wacheze na hizo timu zote. Unajua hizo timu zake ni za mtaa. Timu zote after Naicap, Decathlon hutupea footballs and Naicap through the foundation na Decathlon Foundation, hizo timu zote tunaenda kwa donate at least each team two footballs after tournament, wakuja train mtaani.
Oh, nice,
So at least hiyo ndio na feel satisfaction a lot when we do kitu kama hiyo mtaani. At least mtu ya I feel there's someone somewhere, hata kama niko na challenge, kuna mtu ananivalue, anaweza nipea hii platform. So hiyo ni confirmed. Timu zake hata zilishajaza form au atalipa hata bob. Yeah, and as we continue engaging partners and sponsors, we are looking at probably, it's not official, probably tuwabaie mpaka majezi watu wakuje. Niliona kuna matimu hapo hazina jezi na imeshinda trophy. Sasa itakujaje tournament na bib? Tuone venye tunaweza support pia. Yeah, at least hiyo inanipea moral sana and I'm really proud of that, that I've been able to do it with limited resources, with all the challenges. Kama bado tuna support talent mtaani, That hiyo na feel inanipea satisfaction fiti sana wherever I am. Yeah.
Kuna tournaments zimekuwa nimeattend kadhaa. Unapata tournament imewekwa ndio, lakini kama inataka ni imewekwa tu masiku ziende haraka haraka, ni unapata mnacheza game venye umeongelea kwa hiyo mambo ya communication na referee na kuplan. Unapata timu imecheza leo, mnajua mmecheza under 17, mnafaa kucheza dakika mbao mbao, mmeambiwa hivyo, lakini the tournament mnaambiwa juu ya time nini, mtacheza 10 10 minutes na nini. I think vitu kama hizo zokuwa demoralizing kwa macoach. How are you doing it better?
I won't say I'm doing it better, to be honest, because I had the same issue last year. And normally, mi nilikuwa nalaumu tournament organizers whenever I organized a tournament. Umeelewa? But after I got into this sector, nilikuja kurealize shida ikwagi hata tournament organizer. Shida inakuwaga macoach na directors. This was the issue I had last year. So tulisema tournament inaanza theoretically date 8. Sawa. Watu ni wengi, we have over 7,000 participants. Kuna hiyo tagging, kuna hizo process, lazima uone mtoto ako vizuri, atagiwe kila kitu. So I told these coaches, we've hired this venue 2 days before the kickoff. So we have 2 free days. My staff will be at Lenana. Si hutumia Lenana School. Leteni watoi watagiwe, leteni watoi wakuwe vetted, kila kitu. Come match day, game ianze as venye tume plan na pia keep time. Kocha ya Kevo, pesa, transport, hizi leta mtu hivyo nini, like a lot of issues. Yeah. And then unasema okay, hizi day basi zitaenda free, nothing will happen. But sasa that match day watu wangu watakuwa ready as early as 5. Remember, I cannot talk about NICAP. Sasa na explain NICAP because hizo tournament zingine they have their own demographic challenges. NICAP ili tournament happen Nairobi, Ngong Road. Huwa unajua jamii yetu. Unajua jamii yetu vizuri sana. So nikikwambia 8 na ukuje 9, unajua game zote zitachezeka. Tournament inafaa iishe within these easy days. Solution ni gani? Walkover ama tukunyonge time. Personally, niliambia all my coordinators, my tournament directors, they know me sipendi walkover. Sipendi. And I always say kama kuna chance hiyo game inaweza chezeka, lazima muifix. So before nieleweka coach, nikuulize, utachukua walkover ama utacheza timeless?
Mimi kwanza
Ukikuwa faced na hiyo situation.
Mi kwanza nita follow the rules. Personally mi nita follow the rules kwa sababu hizo rules zinafaa zikuwe zimeandikwa. You understand? Kama umeandika rules, rules hazifai kufavor mse. Kwa sababu unaona rules zinakufavor zinanidhulumu mimi.
True.
Umeona? So ni poa kukuwa na hizo guidelines kwa sababu hiyo tournament ilikuwa kubwa. Hata wewe ulikuwa kwa hiyo tournament yenye nakwambia masaa zilikuwa zinakatwa nini nini. So na feel kuwe na rules na guidelines.
So
mtoto akikuja kujibamba, acha ajienjoy.
Ajibambe. So as a tournament organizer, mi naweza fanya everything. Nikotafutie venue, ni make sure nimemalizana na federation, wamepea referees, coordinators. Na I can plan myself. But the problem ni wewe utafanyaje? Yeah. So vile nimekwambia before, I used to really blame tournament organizers mpaka na jangori na gombana. Umeelewa? But after nimeingia kwa hii sector, sasa ndo unaiona sasa from sasa as an organizer sasa watu, the coaches, academies, directors, if they plan better themselves, yeah, tournament run smooth.
Unaona venye iko, kweli, kweli.
Yeah. Because utapata hii team game yake inafaa ianze 8. Sawa, opponent wake alifika ground 7:30. Huyu msee anangoja mpaka 8, atakupigia simu, atakwambia kitu yote 8. Hiyo ndio anakupigia, "Hey, Kevo, basi ilichelewa ndio tunatoka." Atafika ground 9. Sawa, game next pia watu walichelewa. Wewe kama organizer, ma coordinator wako marefu alirauka ground, mlikuwa on time. So you're faced with a situation whereby do you take away the minutes ama upeane walkover? At the end of the day, ani watu wamekuja kujibamba. So I really discourage walkovers. Mi utafuta njia Watu wacheze, but at least less minutes.
'Cause unajua Umeka hii nini day fulani na mi na feel ukipeana rules lazima rules stand.
But sasa kuna tu watu kuna
Rules kuna rules hazifai kubend because umeeleza kwamba new meet na nani. Sijakataa the same thing wasema ni hii nimeongelea tournament moja, lakini nimeona kwa tournament mingi. Kwa tournament mingi hizi vitu zinafanyika.
Kama last year.
Lakini inafaa hawa watoto hawa waanze kutreatiwa professional kuanzia huku chini.
Sasa will I be the one to teach them that ama ni coaches wao?
Sasa unaona kwa kupunish the teams for their own mistakes itafanya wateach. So watafika mahali wanataka kucheza KPL, wanataka kufanya nini? Huyu mtoto asijue, kwa sababu pia hawa watoto kwa hao macoach pia watoto wao pia labda mtoto amechelewa, amefanya nini, unajua? So kwa ndio 'cause sisi tunaleta watu huku juu wajue vitu straight ikiwa hivi.
Ikiwa hivi. That's why musema any success ya tournament yoyote. This comes from experience na NICAP. Any success ya any tournament inaanzaga kwa training ground na coach. Haitaanza na mimi, inaanza na ule coach huko training ground.
Very true. Very, very true.
The same hata AFCON.
Kweli.
Let's go na global scale, hata World Cup. Wherever there is that World Cup, success ya World Cup itaonekana na preparations za teams.
Very true.
Hiyo camp, wherever. So what I always urge coaches is, na understand these challenges, they are there. Now we can't get it 100% right. Perfection exists, but we can just try to live up to the perfect standards. Coach, jipange mapema. Yeah, cheap is expensive. Coach atakwambia mi siwezi kuja leo Kevo ati watoto tu watagiwe, reason being sina hiyo budget na kesho bado watoto wanafaa warudi wacheze. Ukishaenda watu unataka kusave tao tatu ama tao next unataka kusave, already una mess the whole program.
Hapo na mess, kwa sababu kama ni tona, hii ni tona inakuanga, inafaa umejipanga kwa sababu unajua
Na funny thing, go to any European tournament ya watoi, time ni time. Time ni time. Na ukichelewa, hawakujali.
Si ndio hawajali.
Wanaendaga.
Because I've seen that, I've seen that move kuangalia hizi, naangalia kuangalia hizi matonani, nikaelewa, nikaona kuna tournament fulani ilikuwa UG na the same.
Yeah, time ni time.
Ukichelewa, ukichelewa, chelewa. So ndio kuna question coach aliulizwa na organizer. "Are you training these kids to be professionals?" Akasema, "Eh." "If you are training them to be professionals, go tell them their game has been, they have been, the opponent has been given the point because they came in late." Unaona?
We've tried so much NICAP. I think sijakuwa na complain ya playing time last year. Though the first edition we had that complaint. There were two major complaints, size ya pitch for under 13s. Na kuna post hazikuwa na nets or stuff. And then we had also complain ya playing time last year haikuwa. So we really moved to come make sure playing time to allocate enough. Pitch under 13, I think every coach alikuwa anasema that's the best thing about that tournament last year.
Nice.
With the same grounds zenye tulitumia. We just planned ourselves better. And the same feedback ndo tunaitumia pia this year. Of course, challenge itakuwa. Yeah, I'm not saying we are perfect. We are not. We are very far from it. But we are trying to at least to elevate the standards. Because as I told you, we might be hosting a team from Europe.
A team from Europe.
Yes. Yeah. So discussions are already going. And if it goes well, utaiona kwa mtandao.
Awesome.
Yes.
Awesome, awesome, awesome. This year?
Yeah. So this year, the same categories, under 7 all the way to under 17, ilito under 20, because and NICAP 2024, there's a player ametoka camp national team. Coach unamleta cheze tournament ya academy. Na ni player anamjua yuko miaka, unaleta passport. Back to what we were talking about. So niliambia huyu coach, na huyo player hajacheza groups, hajacheza quarter, hajacheza semi. Ameletwa kwa finals. Mpaka unashangaa coach, i development ama unashinda hapo, ushinde ni do. Hii trophy ndakugei. It won't make a bigger impact. But venye unakocha watu hii, the values you are teaching them zita matter a lot. So I felt under 20 affects academy football. That's my view as well.
That's true.
Kama ukifika under 20, tafuta ligi somewhere. Itakuwa more beneficial than ukuja ucheze for 4 days, 3 days.
Yeah, true, true, true.
Yeah, so tafuta ligi somewhere. Not unless there's a specific reason mbona unakuja kucheza tona. But kama ni juu ya trophy, It doesn't make sense. So nilitoa under 20. So sasa tuko na under 7 to under 11. Hizo ni independent categories, wako hivyo. Watu wanaweza mix and boy them, like it's a mixture. And then from under 13 to under 17 tumewagawa. So under 13 kuna girls peke yao, under boys peke yao, 15 the same, 17 the same. Venue in Lenana, tunaanza shughuli on the 10th. Hiyo itakuwa na Monday. And we are still trying to fit in these teams. Hence I mentioned tuko na meeting na academies on Thursday because I want to explain to them why we might do the tournament for 6 days and not 5 days. Yeah, because we might need the tournament to be for 6 days. Yeah, hapo hapo Lenana.
Alafu that's nice. That's nice.
Juu hatuna viwanja, man. That's why it has to be longer. Angalia Polo Club. Ni inaendelea Polo. Ni manyumba zinatengenezwa hapo.
Na nimeona ni nyumba za nini?
Polo. See, I think apartments.
Oh.
Government wanatengeneza apartments. Sijui ni affordable housing, I'm not sure.
Hapo Polo hapo.
Polo hiyo kiwanja tulikuwa tunatumia ball, it's gone. Yeah, imechimbwa.
Silikuwa fikiri ni private land.
No, ni ya government, ni ya ASK.
Oh.
Yeah, ni ya Showground.
Okay.
Yeah, hiyo Agricultural Society of Kenya. Yeah.
So hao sio Apollo alilize tu.
Yeah, walilise. But ile side, unajua Polo iko mara mbili.
Okay.
Kuna hii side ya horse, horse wameachiwa.
Najua huku si huku ilikuwa yao hospital kwa training huko.
But horse sasa hii side ya chini ni ya ASK.
Okay.
Yeah. So ukitaka kuibook ulikuwa unaweza book through Polo or ASK.
Okay. Oh, okay.
Yeah, so whichever way. But ASK ndio ilikuwa ina control. But the other side sasa hiyo ni ya Polo.
Ehe. Oh, ni Apollo.
Yeah. So hii side yetu hii imeenda.
Oh, pia kuna games kwa cheza huko.
Yes, kuna za under 17 na 15. So sasa niko na Lenana na probably St Mary's. But the issue na St Mary's ni mbali. Sasa weka coach umeniletea under 7 13 wako Lenana, 15 17 wako huko. Logistics kwanza blunder.
Yeah.
Hiyo jam tu kwa hiyo barabara. Unajua Ngong Road yetu. Ingia James Gichuru saa hii hata niko sure gari hazisongi. Hiyo time umeambiwa kuna emergency mto hivi na hivi. Nduthi hata itafika huko on time.
Good.
So itabaki tumetumia Lenana this year. Yeah, so tutakuwa tu Lenana tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay. Yeah.
And probably maybe Kenya Science. Mademu wanaweza enda Kenya Science.
Oh,
Kenya Science ni karibu. Mademu wanaweza cheza game zao hapo. Yeah, but hiyo tuta confirm I think in a week or two.
okay.
Tutakuwa tusha confirm kila kitu.
Oh. Ah, nice, nice.
Yeah.
Hapo hii mwaka itakuwa better.
Yeah, tuna try. Tuna try, but what I've learned is we need sponsors kwa hizi tournaments. We need tournament registration fee pekee. If you want to give people quality, registration fee ya tournament haiwezi run your tournament.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, ukweli, ukweli.
Haiwezi run your tournament. Haitawahi run your tournament. So nagonga milango. We see what we can get. At least nipe wase quality. Because hii business yetu ya tournament na kwa glass house. One edition umefanya vibaya, imeisha. Imeisha hivyo. But if you keep giving these teams quality and a reason to come back, tournament itakuwa ina run. And NICAP, I've always tried myself. So tuko na challenges, by the way, hapa kule, finances and stuff. But I've always tried to make sure quality haishuki. Yeah, quality isishuke. And this year pia the same, want to take it even on. I'm not even worried of taking it lower now.
Anachaya.
Sasa nataka ipande.
Okay.
Tuipandishe another level.
Anachaya.
Na hiyo inakuja through NICAP, tuna try to acquire own assets, vitu kama post and stuff, where tunataka to buy post zetu, football tunakwambia wasibuy, so hizo ziko hapo.
Okay.
Yeah.
Okay.
So tuna try.
Pia kuna issue imekuwa ikihappen tukimalizia. Nyinyi makoch wa academy mnapenda kuiba maplayer wa mateams game kuweka kwa FIFA Connect yenu.
Yeah. Nimepata hizo kesi sana.
Si ni kweli?
Yeah.
Kwa nini inafanyika hivyo?
Ubinafsi tu. Ubinafsi tu na not respecting jamaa mwenzako.
Okay.
If I respect you, sitakufanyia vitu kaa hizo. But kama nakudharau, nitakufanyia vitu kaa hizo. Umeelewa? So ni ubinafsi tu, mtu anataka mtu yeye ndio timu yake kwa deadly, au ni makocha hawaja focus na development.
Nimekuelewa.
Juu huwezi kuwa na all star watoi. Yeah. Yeah, so ni ubinafsi tu and hapo sasa ndo federation. Sasa hiyo ndo kazi ya federation inafaa itufanyie kabisa. Hizi vitu hizo governing regulations, hapo sasa ndo pale federation tunahitaji. Yeah.
Okay.
Because hata Kuna maplayer wako wanaibwa mpaka na ndizi. Si unajua hizi story?
Mazee.
Kwa player kutoka ground hivi amebewa ndizi. Ah, wow, kocha bayagi ndizi. Walienda hivyo. Ama nadanganya?
Ni ukweli.
Tumetoka game, ah, umechoka. Kwa nini kocha hajakubaya kitu? Akuja nikubaya ndizi. Kuja timu yangu. Ah, uko na baiwa ndizi mbio. But naona tukiwa pamoja itakuwa rahisi. Yeah, itakuwa rahisi kama uko na player mdeadly. Of which again, maybe niko na platform wewe hauna. Maybe niko na reach wewe hauna. Juu hata hizi mikono zetu naona hazijatoshana. So utapata maybe academy na haina links, haina connections, haina kitu kai. Na huyu ako nazo. Instead of nikuja ni mtu hii in one way or the other, I'd rather nikwambie niaje coach, niko na hii opportunity, tusaidie huyu mtoi.
True.
Unaona? Tusaidie huyu mtoi aende hapa. Kitu ikitokea tunafanya hivi na hivi na hivi. But sasa unajua tu human nature. Maybe nitakuja na the right way tufanye kazi, mboka hivi umenitoka, umenirusha vitu kaa hizo.
Unirusha.
So inabaki tena hizo njia za nyuma tena ni secure my investment.
Oh yeah.
But it's not a good thing, to be honest. Yeah. Inafaa tuikate.
Nice.
Yeah.
Coach, mimi nimeenjoy kupiga nawe story.
Wazi jo bro, wazi. Na this time come Naika pata tunaweza pia kanini booth hapo kidogo.
Okay.
Set up branding nini.
Nataka utaki nikuje chini ya maji nikuje
Ah, chini kuja mbao kwa ofisi. Sasa huko uko na usikia mkoshoto uko na maji ya kunywa mara chai. Ungekuwa kwa ofisi ungedish.
Ah, ilikuwa kitu ilinileta ilinifurahisha pia ni nione pia development ya yetu.
Yeah. Uliwatch game za category gani? Under?
Ni watch under 17.
Ah.
Under 17 niliona na under 7. Under 7 pia niliona nione watu hii wanafunzwa nini. Hiyo wakimbizana kimbizana ball nini.
Yeah.
Ndoto wangu anapenda ball, sasa namwambia cheza, piga piga piga.
Ah, okay. Come this year.
So inshallah inshallah takuja.
This year kuja ka VIP. Ukuja ka VIP, tutakufungulia mpaka jet. Ukuje, eh? Na support yako ni crucial na si yako pekee, ya all stakeholders.
Tutakam. Thank you.
And I'm not only asking for support to Nike alone. Kuna tournaments mob and zinafanya vitu fiti. So if you want to partner with any football tournament, be it Nike, be it any other, come kwa ball. We need all these partners. We need as many people we can get. Watu wakam.
Okay. Sure.
Na unajua mtu atayepata dhani ni do. Unaweza come ufanye kitu big hata kushinda do ungeni.
Yeah, true.
Unajua true. So hatuhitaji do. We just need maybe your mind. Yeah, we just need your effort, your time. Uko hapo utapata ita mean a lot na itasaidia. Yeah, so through wewe pia unafanya kazi fiti sana.
Asante bro.
Endelea, endelea hivyo hivyo.
Amen, amen. Shukran jo manze.
Wazi jo.
Na pia isonge songe, endelee kusonga hivyo hivyo.
Hii inasonga, inasonga.
Hii cup endelee kusonga. First edition ndio sikukuja, lakini second edition my friend akaniambia, "Wewe hebu shi ucheki. Kuna talent." Nikakaa watch. Nikapiga story du baba yao, the baba. Aliniambia last year nikakaa mka watch. Nikaona good stuff. Unajua sasa itafika mahali sasa sisi Mwenyezi Mungu hizo miaka zinakuja Harambee Stars yetu itakuwa ikiflop chini, tunaanza kuwatupia vidole.
Wazi jo. Si uongo, ni kweli.
Hey, nyinyi development yenu ilikuwa kifala.
Ni kweli.
Ule player alikuwa academy gani? Uno academy gani?
Hata siku hizi hata hautauliza hizo vitu zinakuwa tu live.
Development yenu.
Utapata hata picha mtu ilitolewa wapi sijui wapi.
Unaona?
Yeah, social media ni blunder.
Noma sana.
Social media ni blunder.
Angalia huyu ni mtoto wa Kevo.
Kidogo kidogo hivi tena picha yangu ishaekwa hapo ndio uma alimpoteza.
Huyu alimpoteza. So cause ni tunataka tu pia nyinyi mkwe accountable because sasa nyinyi ndio mafeeder of our national team.
Bana, social media ni noma eh. True.
Nyinyi ndio mafeeder wa Kenya Premier League. Unajua, so nyinyi mkifanya kazi shoddy, Premier League yetu itakuwa shoddy, national team yetu itakuwa mbaya.
Kabisa. Yeah.
What's your feeling about AFCON?
First, I love AFCON. I'm very proud of my African heritage. So there's no any reason whatsoever mtu anaweza fanya nichukie AFCON. The only thing about AFCON, yeah, probably, I don't know kama it's official, I think it was on the media sometimes back, is the frequency they play it. Alafu rumors zikatokea maybe FIFA is trying to bully CAF to align it with the European calendar and stuff. I personally think Africa needs to stay African. Tujifanye vitu zetu kivyetu. Let's get our calendar out. It's good to collaborate with FIFA na UEFA and stuff also for the players' welfare. But Let's celebrate our own talent in our own way. Yeah, in our own way. Vile CHAN ilikuwa, it's very good.
Okay.
But isikuwe tena hii comedy tuliona Senegal na Morocco. Yeah, that should never happen again. And Senegal wamerudisha cup.
Okay. Ilikuwa warudishe, so walikuwa wameambiwa warudishe.
No, they should not. Me, they should not. But I think walienda CAS. Walienda CAS, yeah.
Walienda, eh.
So that should not happen. Tukue tu, let's not be bitter losers ama ungrateful winners. Kinamaanisha.
Yeah, nakuelewa.
Yeah, win with grace.
Yeah.
Na pia lose with humility.
With humility, yeah, sure.
Yes, yeah. Ukawa umeelewa hiyo statement, asante.
Nimekuelewa vizuri sana.
But AFCON needs to iendelee na isonge na isonge.
Au sio?
Yeah. Na hapa Talanta lazima tukawatch game.
Ndio hiyo inakuja. Ndio.
Lazima tujaze, atajaza, hiyo tajaza.
Tujaze. Ndio.
Tujaza. Bora isilete usiasa tena.
But kitu moja nilipenda nilionea CHAN. 12 man alicheza role yake.
Perfectly.
Perfect na sidhani kama 12 man huwa anaangusha ikifika hapo.
Perfectly. Haijawahi tuangusha. Haijawahi tuangusha.
12 man anachezanga.
Apparently on that, nitaongelea Kenya national team now. There was a time I had a summit with the NCBA. Walikuwa na push so many markets, nini products kwa market. So Naicup si ni customers wa NCBA. So I went there nikauliza, okay, nimekaa hapa for 2 hours. Nasikia mnaongelea manyumba, mnaongelea investments, these kind of good things. But there is no one nimesikia mnaongelea sports, especially football. Wakasema sports, they're dealing with golf. Nikamwambia, what about football? Because you guys want to bring this financial literacy, all those kind of things to our players. Do you know there's a big platform for you guys to capitalize with AFCON? Na si ati for them as a company. Mi naangalia mchezaji. Juu mchezaji, kuna wachezaji wetu walipata do mob. Wengine si wamesota. So umeziona online. Were they financially, yeah, were they?
Literate. No, no, not really.
What can corporates do and vitu kama hizi? So with AFCON, there's a huge potential, not only for corporates to make money, but for them to impact the society, which we don't think tutapatia opportunity again.
Okay.
Unaelewa? Because we don't know the next AFCON itakuja Kenya when. Yeah?
After hii.
We don't know. We don't know.
Yeah.
Hata CHAN, we don't know.
Yeah.
But if ama players wetu, they can be educated, wakuwe informed, wapelekwe daro. Yeah? Hawa wachezaji wapendi daro, but wapeleke daro. Yeah? Waongeleshwe. I think AFCON inaweza change life za maplayer wengi sana, and they can do wonders with whatever they can get. Imagine they have a run they had, like the one they had in CHAN, in AFCON. Kenya tulifika quarter.
Walifika quarter.
Imagine tufike quarter final. How much money is that?
Good money.
That hata corporates watapea players. How can they invest it? Tafakari hayo.
Big up, bro. I appreciate sana.
Shukran jo. Wazi jo, wazi.
Oh yeah. Thank you so much for your time. Thank you for support always. Try for the next video. Mimi naitwa Mike Mzeya.
Manze jo, kwa hii life tunahitajiana. Hauwezi peke yako, siwezi peke yangu. Yeah? Kama unaweza shika mtu mkono, mwingine pia, ukimshika mkono pia enda saidia mwingine, na unapata tuta move. Because at the end of the day, goal ni moja, tunawiri kwa hii maisha, si ndio? Kevo hapa from Naicup. Naicup is a Kenyan grassroots football hub. Tuko na a lot of events. Tuna evolve mpaka kwa corporates, mpaka seniors pia tunataka plan something. Tufuate pale mtandao Naicup, vile tunaisema NAICUP all over social media, Naicup.